Nataka nichukue fursa hii niweze kushukuru uongozi wa kanisa tukiongozwa na Reverend Gashwiri kwa sababu ya kunipata nafasi hii nikaweza kunena neno la Bwana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nguvu zake na uwepo wake, ya kwamba amenipatia uhai, amenipatia nguvu na tena akanipatia a sound mind, akili ambayo imekamilika, nikaweza kuongea neno la Bwana. Watu wa Mungu, kila wakati tukiwa na pumzi ni vyema tunashukuru Mungu. Jana kuna mmoja wetu alikuwa bibi yake ni mgonjwa, tulikuwa tumeenda kumuona saa 6:30 hivi. Na watu wa Mungu, shukuru Mungu ya kwamba amekupatia uhai. Yale mambo inafanyika katika mahospitali ni neema tu imetufikisha pale tuko. Every minute, every minute ambao unapumua, shukuru Mungu. Hallelujah. Shukuru Mungu, ambia Mungu ni asanti. Hata ikiwa uko na uchungu, ambia Mungu ni asante. Hata ikiwa umelala njaa, ambia Mungu ni asante. Bwana asifiwe. Leo tunakimbisha kidogo kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo tunatakana kuweza kuyatenda siku ya leo. Nataka kuchukua fursa hii kama vile jamii vile imeshukuru. Nishukuru on behalf of the church ya kwamba mmefanya kazi mzuri. Mungu akawabariki. Bwana asifiwe. Even in the time of economic hardship, watu wa Mungu mliweza kunyosha mkono mkashikilia ile jamii. May God bless you and remember your family in the name of Jesus. The book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinthians chapter 3. Niongezee sauti kidogo. 1 Corinthians and chapter 3. Kwa Korintho wa kwanza 3. Nitasoma 1 hadi 9. Ukifika pale sema amen. Sema amen iko na nguvu. Amen iliyoshiba. Amen mzuri kanisa la Mungu. Hallelujah. Si useme amen at least nipate nguvu kidogo. Hallelujah. Unajua nilikuwa nikiona watu wa Tokyo, mtu akikaribia kukimbia, akikimbia hata ikiwa amechoka akikaribia kushinda, watu wanaongeza sauti. Si tuweze kupatiana sauti mzuri katika jina kuu la Yesu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:1, ndugu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu mlio na huyu roho. Nilipaswa kusema nanyi kama watu wa dunia, kama watoto wachanga katika maisha ya Kikristo. Tuendelee. Ilibidi kuwalisheni kwa maziwa na si kwa chakula kigumu, kwani hamkuwa tayari kukipokea. Hata sasa hamko tayari. Tuendelee. Maana bado nyinyi ni watu wa kidunia. Je, si ni kweli kwamba bado mko wivu, uko wivu na ugomvi kati yenu? Mambo haya yanaonyesha wazi kwamba nyinyi bado ni watu wa kidunia, mnaishi mtindo wa dunia. Mmoja wenu anaposema mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, hiyo ni yaonyesha kwamba mnaishi bado kama watu wa dunia hii? Apolo ni nini na Paulo ni nini? Sisi ni watumishi tu ambao tuliwaleteeni nyinyi imani. Kila mmoja wetu anafanya kazi aliyopewa na Bwana. Haleluya, tuendelee. Mimi nilipanda mbegu, Apolo akamwagilia maji. Haleluya. Lakini ni mimi naenda mbio ama ni nani? Maana si yule mimi nilipanda mbegu, Apolo akamwagilia maji, lakini aliyetoshesha mbegu ni Mungu. Tuendelee. Maana si yule aliyepanda mbegu au yule aliyemwagilia maji, wa maana ni Mungu aliyewezesha mbegu kutoa. Yule aliyepanda na yule aliyemwagilia maji wote ni sawa, ingawa kila mmoja atapokea tunzo lake kufuatiana na jitihada yake mwenyewe. Tuendelee. Maana sisi ni ndugu, wafanyakazi pamoja na Mungu, na nyinyi ni shamba lake, nyinyi ni jengo lake. Twende kitabu cha Waebrania 11. No, Waibrania 5. Waibrania 5, Hebrews 5. The book of Hebrew 5 and chapter 11, verse 11, verse 11. Mwenyezi Mungu alimwambia Can't be that. Can't be that. 1 minute. 5:11. Tunayo mengi ya kusema juu ya jambo hili, lakini ni vigumu kuwaelezeeni kwa sababu nyinyi si wepesi wa kuelewa. Kwa wakati huu nyinyi mngalipaswa kuwa walimu tayari, lakini mnahitaji bado mtu wa kuwafundisheni mafundisho ya mwanzo juu ya neno la Mungu. Mnahitaji maziwa badala ya chakula kigumu. Kila anayepaswa kunywa maziwa ni mtoto bado, hajui uadilifu ni nini. Lakini chakula kigumu ni kwa ajili ya watu waliokomaa, waliofunzwa kwa vitendo kubainisha mema na mabaya. Niruhusu nifikishe pale. Siku ya leo ningetaka kuendelea, ni kama ile somo nilikuwa nikifunza, ninataka kuendelesha. Wiki tatu tumekuwa tukisoma kuhusu walimu wa uongo, lakini siku ya leo ninataka na uniruhusu niweze kuongea kuhusu ukomavu wa Mkristo, kukukomaa kwa Mkristo katika dunia mzima, katika kizazi chote. Kuna kuanga na watoto, kuna kuwa na watu wazima na kuna kuwa na wazee kwa sababu ya miaka yao. Katika every congregation kuna watu ambao ni tofauti tofauti. Wakati mkulima anapanda jambo ama anapanda mbegu, furaha yake ni wakati anaona imechipuka na imeanza kuwa na mazao. Mzazi akizalia, akipata Mungu akimpatia mtoto, furaha yake ni kuona yule mtoto ingali ananyonya miezi kadhaa, anaanza kupatiwa chakula kigumu na baadaye anaachiliwa maziwa, anaanza kukula githeri. Na inakuwa ni furaha. Furaha ya mzazi ni wakati mtoto anajaribu kutambaa, anaanza kusimama na vitu, anaanguka, lakini anafurahia na anamwambia mwanangu simama, itakuwa heri kwako. Hiyo ndiyo furaha ya mzazi. Hata mzazi wa kiroho furaha yake ni wakati anaona mwana wake ambaye ameombea, ameokoka, amesimama, ameanza kuwa encouragement. Lakini inakuanga ni kitu kigumu sana wakati mzazi anaona mtoto hawezi kutembea, miaka yake ya kuongea imefika, haongei. Ni kitu inakuwa kigumu sana wakati mkulima amepanda mimea imeanza kuchipuka, lakini haipati matunda. No wonder Jesus akaenda kwa mti akasema, huu mti ingawa haukuwa msimu wake wa kupata matunda, akasema umelaaniwa, kusiwe hata mtu mmoja atakula matunda yako. Haleluya. Yesu, kitabu, maandiko inasema ya kwamba katika kitabu ya Wakorintho, ingawa saa hii mnatakikana kuwa, nikiwa ninaongelesha mambo ya kiroho, ninaona tu bado mko katika dunia, ninaona tu bado mnahitaji maziwa, Ni kwa sababu bado wakati nilikuwa nikidhania bado mumeendelea kukomaa, bado nimesikia vita, bado nimesikia mnafunzwa vibaya, bado ninasikia mnauliza kwa nini tutoe. Ni wakati Paulo anaongelesha na anaandikia kanisa la Korintho ya kwamba ninasikia kuna vita, hata kumekuwa na mgawanyiko, wengine wamejiita wa Paulo, wengine wamejiita wa Apolo. Halo? Wengine wamejiita wa huu mama, wengine wamejiita wa huu mzee. Kumekuwa na vita kanisani, kumekuwa na watu wametolewa katika njia za Bwana. Ni kwa sababu wamekataa kukula chakula kigumu kidogo, wamekataa kukua kidogo, bado wamekatalia kuweza kupewa maziwa. Na ndivyo Paulo anasema, ningewaongelesha kama watu wa kiroho, lakini nikiwaangalia kanisa nitawaongelesha tu kama watu wa dunia, kwa sababu mmesahau ya kwamba sisi tulikuja kuhubiri imani ya Kristo. Tulikuja kuhubiri mambo ya Kristo, na haijalishi ni nani alipanda, haijalishi ni nani alibatiza, lakini ile kitu iko, huyu akipanda, huyu apalilie, huyu amwagilie maji ili kanisa ikue. Wakati watu wamekomaa, haijalishi kazi ile unafanya gari, Mungu aweze kutukuzwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Watu unajua, in fact ukisoma hapo chini, Paulo anasema hata sikumbuki ni nani nilibatiza. Anasema ninakumbuka kuna huyu ndugu nilibatiza, lakini nyinyi sikuwabatiza. Ni kwa sababu nyinyi muko mimea ya Bwana. Sisi tulipanda, lakini kukuza ni Bwana. Siwezi kukuza, nyinyi ni jengo la Bwana. Haleluya. Wakristo wa Mungu, tukimtazamia Yesu, tukimtazamia Yesu, tukimngojea Yesu, haijalishi ni nani alikuja akakunenea neno, haijalishi ni nani anakuencourage, tukimtazamia Mungu tutaendelea kukua. Sisi tuseme amen. Paulo anasema niko na shida, nasikia niko na ugumu kwa sababu mmekataa kukua. Na ni unaona Paulo anaandika barua ya kwanza, hata anaandika ya pili, akianza kuambia hata mmeanza kugawanyika, mmepatia walimu wa uongo nafasi kwa sababu umekataa kukomaa, umekataa kutoka kwa maziwa. Si utamani kutoka kwa maziwa uweze kupatiwa chakula kigumu, uweze kupigana vita kama vile mtumishi wa Mungu alituambia asubuhi, ukaweza kusimama wima. Mtu ambaye amekomaa anaweza kusimama wima. Haleluya. Paul katika kitabu cha Wafilipi 3:10 na 11 anasema ya kwamba sijafika, bado sijapokea kile ambacho niliitiwa, bado ninang'ang'ana ili niweze kuweza kupata taji yangu, ili niweze kumaliza kazi ya Bwana. Mtu ambaye amekomaa anaendelea kumfuata Yesu. Christian maturity ni wakati mtu anasonga mbele kutafuta awe kama Mkristo. You continue growing so that you can be more like Christ. Tukikuangalia tunaona Yesu. Tukisikiza maongeo yako tunaona Yesu. Tukiona jamii yako tunaona Yesu. Tukiona ushirika wako tunaona Yesu. Saa hiyo tutasema huyu Mkristo amekomaa. Na wakati mtu amekomaa, nataka nitumie mti. Pale pahali tulijenga darasa la nursery ama la Sunday school, kuna mti uko pale. Ule mti saa hii hata wakati kuna upepo hauwezi ukaanguka, kwa sababu mizizi yake umeweka ndani, umesimama mzuri. Unless ukatwe, hauwezi kusimama, hauwezi kuanguka kwa sababu umesimama. Watu wa Mungu, wakati umesimama mzuri, Haijalishi vile walimu wa uongo watakwambia kama vile tuliona, lakini utasimama mzuri, utaweza kuwanyamazisha kwa sababu unajua Kristo, unajua mienendo ya Kristo, umemfuata, umetoka kwa maziwa, umetoka kwa Cerelac, umetoka kwa Weetabix, umesimama mzuri. Haleluya, umesimama mzuri. Basi nauliza na nikajiuliza, basi huyu Mkristo ambaye amekomaa ni nani? Huyu Mkristo ambaye amekomaa ni nani? Nataka tuangalie mambo 6 ambayo ni ya Mkristo ambaye amekomaa. Haleluya. Mambo ambayo na ninajua ni mengi. Maandiko inasema ya kwamba mature people, mature Christian do not remain at the basis or the basic. Bado hawakai pale kwa msingi. Katika kitabu ya Ibrania maandiko inasema saa hii wewe ungekuwa unastahili kuwa mwalimu, unatakiwa kuwa ukifunza neno, unatakikana kuwa ukigawana neno pahali hauko, pahali uko katika soko, pahali uko katika biashara, pahali uko katika ofisi, unatakiwa kuwa ukigawana neno, lakini bado uko katika the fundamentals, umekuwa katika elementaries, bado uko pale chini. Katika masomo ya shule tungesema bado uko katika chekechea, ingali unatakikana kuwa class 8, mwingine angekuwa katika class form 4, mwingine akikuwa akihitimu university, lakini bado uko pale chekechea, bado unasumbuliwa na tuvitu tudogo, bado unasumbuliwa na kukwazwa kidogo. Saa zingine umekwazwa kidogo na mtu mko kwa ushirika, unasema ushirika nimeacha. Umekwazwa na mtu ambaye mnafanya kazi pamoja, unasema hiyo kazi sitakuwa nikifanya. Mungu si atusaidie tusikue bado tukikwazwa na mambo kidogo, kwa sababu tumekataa kukaa pale chini. Tutakuwa katika jina kuu la Yesu, tutakuwa ili tuweze kufanya kazi ya Bwana katika jina kuu la Yesu. Ninaangalia mtu wa watu wa Mungu, manabii, naangalia mambo yale mitume walikuwa wakipatana nayo. Walipatana na vita, walipatana na kupigwa, wengine waliwekwa gerezani, lakini hawakulaani. Sikuona pahali Paulo alilaani, sikuona pahali Peter alilaani. Hata wakati walifunguliwa na wakapigwa, walisema bado tunatazamia Yesu, tutafanya kazi ya Bwana katika jina kuu la Yesu. Haijalishi vile mwenzangu ataniambia, lakini kwa sababu najua aliyeanza hii kazi ni mwaminifu kuikamilisha, nitamtazamia katika jina kuu la Yesu. Tuseme amen katika jina kuu la Yesu. Watu ambao wamekomaa kiroho. Ya pili ni watu ambao wanatembea na Roho wa Mungu. Mature Christian walk in the Spirit. They have faith that continuously grow. Watu ambao wamekomaa ni watu ambao wanatembea na Roho wa Mungu. Tuliona ya kwamba walimu wa uongo hawatembeangi na Roho wa Mungu. Wale wanatembea na mwili, lakini watu wa Mungu ambao wanakomaa kiroho wanatembea na Roho wa Bwana. Imani yao inakuwa from one level to another level, kwa sababu wameitikia kunyweshwa maziwa. Imefika pahali wamesema hapana, nataka niende another level, ninataka niweze kusimama ili niweze kupigana na shetani, niweze kupigana na mamlaka ya kishetani katika jina kuu la Yesu. Kwa nini tunakuwa? Kwa sababu maandiko vile tulisomewa asubuhi, hatupigani vita na binadamu, tunapigana na mamlaka. You see, juzi tulikuwa tukiongea na Mama Kamau, nikamwambia wakati tulienda shule form 1, kwa wale Mungu alisaidia wakaenda boarding, ulikuwa very excited, ukaingia mwezi ya kwanza term 1, uko very excited. Unajua hata ulipelekwa shule na kakuku kamechinjwa tuchapo tukaisha. Sasa ukaanza kujua, he, hapa kimeumana, lazima nisimame wima.
Lakini hapo hivyo tulikuwa na homesickness. Wengine walikuwa wakilia, wanashindwa wazazi watafika lini, kutakuwa na visiting lini, kwa sababu bado walikuwa watoto na ilikuwa shida mpaka form 1 ikaisha. Ukaingia form 2 ukaanza kusikia niko na raha, nimejua environment, ninajua huku tunaendelea namna gani, ninajua chochoro, ninajua pahali naweza nikaenda kutafuta mkate, na ninajua bado, unajua form 1 unaibiagwa shati, unanunuliwa ingine inaibiwa, lakini form 2 unaanza kuwa na some freedom na unaanza kuprotect vitu zako. Ukaenda form 3, unajua sasa mimi sasa naweza nikacommand vitu kadhaa. Bwana asifiwe, kwa sababu bado unakuwa. Lakini wakati umefika form 4 unakumbuka, he, ninatakana kuwa na mtihani, na ninaanza kufikiria mambo ile ingine ya huko nje, kwa sababu umekuwa. Lakini katikati ya hiyo system kuna watu kataa kukua. Kuna watu ambao utakuta bado wako form 2 na wako form 4 kwa sababu wamekataa kukua, na inakuwa gumu kwao to project to the next phase of life. Ndio wanarealize mtihani imefanywa, lakini hata wajui watapata lini. Hawana hata kuru, wataenda wapi? May God help us ili tuweze kukua tukiwa tunaenda wapi. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi tuko katika safari hapa duniani, si kwetu, kuna pahali tunaenda. Kanisa tuseme amen, kwa sababu tunajua tuna pahali, tuko na pahali tunaenda, na kanisa inakuja kunyakuliwa, inakuja kuchukuliwa katika jina kuu la Yesu. Na Yesu atakuja kunyakua wale ambao ni kamilifu, wale ambao wamesimama, wale ambao wamekomaa katika Kristo. Haleluya. Si tunasemanga Yesu amekuja kuvuna. Ni mkulima mgani amekuja kuvuna kitu ambao hakijakomaa? Anakuja kuvuna kile ambacho kimemwabudu na kitaendelea kumwabudu mbinguni, kwa sababu mbinguni tutakuwa ni kuabudu usiku na mchana. Hallelujah. Number 3. Hallelujah. Mature people focus on the cross and do not rely on men. Watu ambao wamekomaa, mtazamo wao ni msalaba, hawaangalii binadamu. Kitabu cha Yeremia 5:17:5 inasema kulaaniwa ni yule ambaye anategemea binadamu, yule ambaye anategemea misemo ya binadamu, yule ambaye anategemea mwongozo wa binadamu. Lakini maandiko inasema kubarikiwa ni yule ambaye anamtegemea Mungu. Yule atakuwa na matunda yake wakati wake. Hatima yako itafikiana wakati umemtegemea Yesu, hujategemea binadamu, kwa sababu binadamu can fail you. Ni wengi tumetegemea wakatuangusha. Ni wengi tumetegemea wakakataa hata kuja ibada zetu, katika sherehe zetu wakakataa kuja. Wakati nilikuwa mgonjwa hawakuja kuniangalia. Lakini wakati tumemtegemea Yesu, watu wa Eastgate, tukitegemea Yesu, anasema ni mwaminifu, kile ameanza ataweza kukamilisha kwa wakati wake. Tuseme amen. Ningetaka niwekee Hebrews 12 and verse 2. Kitabu cha Wahibrania. Hebrews. Tumwelekee Yesu ambaye ndiye aliyeianza imani yetu na ambaye ataikamilisha. Kwa ajili ya furaha iliyokuwa inamuongojea yeye, alivumilia kifo msalabani bila kuijali aibu yake, na sasa anaketi upande wa kulia wa kiti cha enzi Cha Mungu. Yesu alipitia magumu. Yesu aliweza kuaibishwa, ingawa alikuwa mfalme wa wafalme, ingawa alikuwa ameweza kuponya wengi, alifufua wakiona, wengine hawako wakisikia wakapata kusikia, wale ambao walikuwa vipofu wakaweza kuona, lakini walimsulubisha. Lakini siku ya leo amekaa kulia kwa Mungu katika kiti cha enzi, na ndivyo mwandishi wa Waebrania anasema tutazamie Yesu ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu. Siku ya leo nimekataa kutegemea binadamu. Ninataka nitegemee msalaba ambao uliniokoa. Ninaweza kupata chochote ambacho ninahitaji kupitia kwa Yesu. Na asubuhi mtumishi wa Mungu akatukumbusha ya kwamba Yesu is the truth. Tunaweza kupata chochote tukimtazamia, tukimwangalia. Mama mzee anaweza kukataa kuwa na majukumu. Mzee mama anaweza kukataa majukumu yake, lakini tutazamie msalaba, tutazamie Yesu ambaye ndiye mwanzo na mwisho wa imani yetu. Wakati mtu amekomaa, anajua ni nani natazamia. Saa zingine unaenda kwa kijiji, unasikia mtu amesema sasa ni miaka 5 imeisha na huyu MCA hata hajawahi kuja kutuangalia. Huyu hajafanya, ni mwaka imeisha na yule ndugu yetu hata hajatupigia simu. Ni kwa sababu tegemeo lao liko kwa binadamu. Lakini siku ya leo ninaomba Mungu akaweza kunipatia neema nikaweza kumtazamia. Wale ambao wamekomaa, they focus on the cross and do not rely on men. Biashara ikikataa kusimama, usiambiwe na mtu ati ni mtu amekuroga. Tazamia msalaba, kwa sababu kuna jibu. Haleluya. Watoto wakianza kuwa wako kichwa ngumu, tazamia msalaba, kwa sababu Yesu ako na jibu. Katika jina kuu la Yesu. Unaamini Yesu ako na jibu? Sema amen. Haleluya. Number 4, their desire is to do the will of the Father, irregardless of what people say. They please God and do not please men. Watu wakikomaa, kazi yao ni kumtukuza Bwana. Ningetaka tuingie katika kitabu cha John 4. John 4:34. Na sijui kama uko na King James Easy Reading Version. Na ikiwa uko hauna hiyo ni sawa. Jesus said unto them, my meat is to do the will of him that sent me and to finish his work. Hallelujah. My meat. Kuna ingine, the easy version, it explain. Inasema ya kwamba it underlines the meat. Inasema my food, my nourishment. Ile kitu inanipatia afya, ile kitu inanishibisha. Hayayayaya, hallelujah. Yani kone ta muthenya wa mothe tũrĩ athuri tũikare handũ tũngĩroiga kanyama gakwa ga gũchoma karĩa kangenagia ni kufanya kazi ya Bwana. Kĩrĩa ndĩaga gĩkangenia, ile kitu nakula inanifurahisha ni kufanya kazi ya Bwana. Na si kufanya kazi tu, ni kufanya na nimalize, niweze kumaliza kazi ya Bwana. Matunda ambayo inanifurahisha, ambayo inanipendeza nikiyakula, maji ambayo ninakunywa inaniweza kunitia nguvu, ni kufanya kazi ya Bwana. Yesu akasema chakula changu ni kufanya kazi ya Bwana nimalize. Watu wengine wameacha kazi ya Bwana, wameiachilia katikati, hawakumaliza kwa sababu walisemwa, hawakuimaliza kwa sababu waliona ni kama hakuna faida. Lakini Yesu akasema, naweza nikakosa chakula hii dunia, naweza kosa chakula, lakini nimalize tu kazi ya aliyenituma. Kuna kazi ulipewa wakati uliitwa, na kazi hiyo hufanyi kwa sababu ya mtu, unafanya ili Mungu atukuzwe, unafanya ili kazi uliyopewa ikamilike. Ikiwa nilipatiwa kazi ya kufagia kanisa, wacha nifagie tu mpaka imalizike. Ikiwa nilipatiwa kazi ya kitchen, wacha niifanye mpaka ikamilike. Ukikomaa katika Ukristo, hautakuwa ukisikiza mambo, hautakuwa ukifanya uonekane, utakuwa ukifanya kwa sababu hiyo ndiyo chakula yako. Hiyo ndiyo chakula yako. Hiyo ndiyo ibada yako. Ukikuja asubuhi, unajua ibada yangu ni kumtumikia Bwana. Igari walinisema wiki mzima, lakini unaamka asubuhi ni kama hawakusikia, ni kama walikuweka Petro ya kufanya kazi, unaifanya zaidi kwa sababu ndiyo chakula yako. Yesu akasema, chakula changu, chakula changu, kagũkũ gakwa karĩa ngenagĩrĩra ngĩrĩa nĩ kũruta wĩra wa Ngai na ndĩũrĩkie. Siwaambie mwenzako, maliza kazi aliyo Bwana alikupatia, imalize katika jina kuu la Yesu. Usiache katikati. Ndukarute hoia iyo tone maria, ruta fio maria ukaruta double ni tondu wa Ngai, kwa sababu ni chakula chako. Na ikiwa Mungu amesema ni chakula, na je wewe, na ni yeye atakushibisha. Haleluya! Kuna mambo itafanyika ni kwa sababu unaitenda. Na ngakenio muno ni mutumia ũmwe wainire akiuga ati aya metigĩrĩte Ngai matiĩkaga maũndũ maya nĩgetha monwo, mekaga tu nĩgetha magocithie Ngai. Haleluya! Aya nĩ arĩa matungataga na ngoro theru. Hamjui hiyo wimbo? Matiendagwo menywo nĩ ciĩko ciao, nĩenda muoyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo aya. Mwathani wao mati. Haleluya! Hawafanyi kazi ili wajulikane, hawafanyi kazi ili waweze kutuzwa na mtu, hawafanyi kazi ili mchungaji awainue, lakini wanafanya kwa sababu walipatiwa kazi na Bwana na wamesema tutaimaliza. Haleluya! Si ikuwe ni shauku yako ya kwamba hii kazi Bwana ulinipatia nitaimaliza katika jina kuu la Yesu. Number 5. Number 6, number 5 rather. Their life is a testimony of Christ. Their life is a testimony of Christ's love, forgiveness, kindness, and all the fruit of the Holy Spirit. And Hebrew 12 and chapter 1 inasema, na kwa sababu tumezingirwa na mashahidi wengi, basi wacha tutembee kwa hii safari kwa unyenyekevu, tutembee kwa hii safari kwa kujiangalia na kujihadhari na dhambi ambazo zinaweza kutumaliza. Bwana asifiwe. Yaani wao ni testimony. Mtu ambaye amekomaa anakuanga ni ushuhuda. Nionyeshe mtu ambaye amekomaa kiroho, nami nitakuonyesha mtu ambaye amebeba ushuhuda wa Kristo. Mkristo ambaye amekomaa, haijalishi ni wapi hapo, lakini atashuhudia uwepo wa Kristo, atashuhudia neema ya Kristo, atashuhudia nguvu za Kristo. Unajua kuna watu ambao wakienda kwa marafiki wao hata hawezi kusema wameokoka. Wanashindwa, nikisema nimeokoka hawa watu watanichukuliaje? Lakini ambao wameokoka, wamesimama na wamekuwa kiroho, hata wanaulizanga nitapata nafasi gani ili ninene mambo ya huyu Kristo, niambie Yesu, watu wa Mungu, kuna Yesu ambaye huokoa na adumisha. Mature Christian, they walk and they are testimony of the salvation of Christ. Bwana asifiwe. The disciples walisema, ingali tumefungwa, Na wengine wameuliwa, lakini bado tutasema juu ya huyu Yesu. Tutaendelea kutangaza injili ya Yesu. Na ndivyo tunasema siku ingine, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. And I love God for the Sunday school. They do it innocently, but with a lot of energy. Ya kwamba watatangaza injili ya Bwana. Watu ambao wamekomaa kiroho, haijalishi wako wapi, watatangaza neno la Bwana. Wataonyesha upendo, wataonyesha kusameheana. In everything wanataka kumpatia sifa huyu Yesu katika jina kuu la Yesu. Si Mungu wetu ni mwema, atupatie roho wake ili tukaweze kuwa shuhuda katika jina kuu la Yesu. Nakumbuka siku moja nilinena pale Fountain of Grace, nikawaambia Lazaro akakuwa shuhuda. Ingali kulikuwa na watu walikuwa wakipanga kuwaua, akakuwa shuhuda. Na watu wengi wakaokoka kwa sababu ya Lazaro. Si ukuwe shuhuda. St. Francis of Assisi akasema ya kwamba hata ikiwa hutanena, wacha matendo yako, mienendo yako ikakuwe ni shuhuda, watu waokoke. Watu wamekomaa wanakuwa ya kwamba hatuwezi tukaambiwa inueni mkono. Unajua ya kwamba mimi pahali Yesu amenitoa, wacha nimwabudu huyu Yesu. Wacha nimwabudu huyu Yesu, kwa sababu nimejua pahali amenitoa. Ninajua pahali amenitoa. Nilikuwa karibu nife, wacha nimwabudu. Amenifunika mwaka mzima na nusu. COVID imekuwa imeua watu wengi, amenifunika. Wengi wamekufa kwa barabara na mimi bado ninatumia ile barabara. Amenifunika. Huyu Yesu, niacheni nimwabudu, niacheni nimuinue. Saa zingine ndivyo mimi husikia, sijalishi niko wapi, lakini acheni nimuinue. Wacheni nimwambie anatosha, kwa sababu hujui pahali amenitoa, hujui yale amenitendea. Wewe unaweza kumwabudu kwa njia zako. Ukiona nimelala, wachana na mimi, hujui pahali amenitoa. Mtu akikomaa katika Ukristo atamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Mkristo akikomaa atamtafuta Mungu kwa maombi. Wakati umefika pahali maombi inakuwa ni chakula yako, inakuwa ni maji yako. Mtu wa Mungu, utajua kuna ukomavu katika maisha yako. Maisha yako itabadilika. Maisha yako itabadilika wakati unajua ya kwamba huu ni wakati wa kumsifu Bwana, huu ni wakati wa kumwabudu Bwana, huu ni wakati wa kutafuta Bwana kwa maombezi. Unajua ya kwamba umeanza kukua. Imagine mitume wamefungwa gerezani, badala ya waanze kulaani, huyu ni ame maratonyitire bure, ona hatirĩ ũndũ tũrekĩte. Maandiko inasema katika kitabu ya mitume ya kwamba walianza kuabudu Bwana usiku. Wakaanza kusema, Mungu tunajua you are the one who make a way where seem to be no way. Wewe ni wewe Mungu unavunja minyororo. Mungu ni wewe unatutia nguvu. Ingali napitia haya, ninajua Baba bado nitashinda, kwa sababu wanajua kumlilia Bwana, wanajua kumuita Bwana Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego wakasema ni sawa, mfalme umetuambilia mambo mengi, hata vyo unatupatia, lakini hatutainamia hii miungu. Hata ikiwa umetuambia nini, tunaye Mungu ambaye sisi huabudu, na huyo Mungu hata akuje asikuje, bado tutamuinamia katika jina kuu la Yesu. Watu wakikomaa wanamuinamia Mungu even when seems like it is not possible. Wakati wengine wanasema si possible, lakini unakuwa na sababu ya kumuinamia Bwana Mungu. Wanatafuta Mungu na njia gani? Wanatafuta Mungu na kutafuta neno lake. Wanajua ya kwamba chakula changu Ni neno la Bwana. Ni kwa sababu kama vile tuliambiwa asubuhi, ni upanga wa Roho. Hii ndiyo silaha yangu, neno la Bwana. Unaifanya neno hili la Bwana kuwa karibu na wewe sana, kuwa karibu na wewe zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Unataka kusikia neno la Bwana, unataka kusikia vile Bwana anasema. Hawa watu ambao wamekomaa kiroho ni watu wanatafuta Mungu na wanamtolea Mungu mali yao. Ni kwa sababu wamejua that ya kwamba I should also sacrifice to this God. I should sacrifice to this God. What do we say? Ya kwamba huyu mtu ambaye amekomaa ni mtu anatafuta Mungu, ni mtu ambaye ni shuhuda, yeye mwenyewe ni shuhuda. Mtu ambaye anamtafuta Mungu, anatafuta Mungu, anataka kufanya kazi ya Mungu. Mtu ambaye anatembea na Roho wa Mungu, mtu ambaye mtazamo wake ni msalaba wa Mungu. Si tutafute tu kumfurahisha Bwana, tutafute tu mbinu hizo zote tuweze kukua kiroho. Wakati tumekua, hatutaanza kusema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa huu mama, mimi ni wa huu mzee, mimi ni wa hii kanisa, mimi ni wa ile kanisa. Tutakuwa tukitazamia Mungu ambaye he is the author and the finisher of our faith. Si tuweze kusimama tunapomwalika mtumishi wa Mungu.